Katika hali isiyokuwa ya kawaida mjini Bukoba, wakazi wa kata ya Bakoba mtaa wa Buyekera wamepigwa na butwaa baada ya kuona kichanga kikielea katika mto Kanoni, na watu husema kuwa kichanga hicho kimetolewa kikiwa mimba angali kikiwa na miezi 6 tumboni. Na wakazi wa eneo la Buyekera walioshuhudia tukio hilo wamelaani vikali tukio hilo na kusema kuwa ni asili ya ukatili na mauaji, jambo ambalo linaumiza wale wote wanaopambana kupata watoto bila ya mafanikio.
Mimi nimesikitika sana kuona mtu anabeba mimba, haijalishi ni miezi mingapi, alafu unaenda kuelekeza mtu wa Kanoni. Kikweli hawatendi haki. Na wapo wengi wanawake wanatafuta vizazi, wanatafuta kizazi miaka yote hawapati, mpaka wanalipia kwenda kwa waganga sehemu yote ile kutafuta watoto. Mpaka na mimi mwenyewe nimemaliza miaka 4 kabisa sina mtoto na mwanamke naishi naye. Nimempata sasa hivi namshika kama yai. Sasa nashangaa kuona mtoto, nimeteseka kumpata, mpaka mtu anapata mtoto anakuja kuelekeza mtu wa Kanoni. Wanaumiza wasiokuwa na watoto, wanaumiza wanaowatafuta mtoto kwa muda mrefu. Kwa ushauri wangu wasifanye hivyo, wanawaumiza kabisa wazazi, na sisi wanaume tunaumia. So unapojipinda kutafuta mtoto afu unakuja unamkuta kwenye mto Kanoni, si haki kabisa. Wanafanya vibaya mno mno.
Mzazi.
Yaani limeniuma sana, ukatili mkubwa sana.
Naam.
Natakiwa tuwe makini, tuache ukatili wa wanadamu na kama wanawake.
Ndio.
Ndio.
Na unawaambiaje wale ambao wanabeba mimba na kuitoa?
Ni asili ya ukatili na uuaji, lakini kama wazazi, kama wakina mama, tunatakiwa tuwe makini, tuache ukatili.
Ndio. Naam.
Sasa mi kwanza kinachonisikitisha, kama mwenzangu alivyosema, wazazi wana makosa sana. Cha pili, Mwenyezi Mungu huwa anaona mbali. Hili daraja limekuwa kama kero, si kero, labda Mwenyezi Mungu kuna miguu ya watu, Mungu anatuona hapa tunapopita. Kuna watu wanapatikana wamekufa hapa hapa, huwezi kumkuta kule Kasarani chini wala kule juu. Hapa ni kama vile Mungu, watu wanakopita wengi na Mungu anawaona. Hao watu wanaopatikana wamekufa ni hapa hapa, sio mara ya kwanza au mara ya pili au mara ya tatu, yani kila mwaka nadhani ndio hivyo. Sasa mimi kama mtazamo wangu ninavyoona, kwa wazazi kwanza ushauri, kama kweli wewe umebeba mimba, umetaka mwenyewe. Kuna watu sasa hivi hatuna watoto, lakini unaangalia hata wakukuletea yule wa kumlea tu ukae naye wakuwa anakuoshea hata vyombo anakosekana, si ndio? Lakini mimi nikikuta kama ameanguka hivi, mimi naumia sana. Bora angemleta mimi mwenyewe nikafanyaje, nikamhudumia. Kama kweli aliyempa mimba aiza alikuwa hataki kumhudumia, akahudumiwa na mtu mwingine. Watu wanataka watoto, lakini nadhani kiumbe cha Mwenyezi Mungu kukitupa hivi, hata kama ingelikuwa ni wewe, je, ungelikuwa wapi? Kwa hiyo kwa ushauri wazazi, kwanza wanawake, jamani, Mungu anawaona mnayoyafanya, Mungu anawaona, na ni laana na ni laana na wataraniwa wanaokifanya hicho kitendo, tena waraniwe nayo shindo kwa jina la Yesu. Asante.
Amin.
Katika mtaa wako pengine ulishabaini kwamba kuna binti yoyote alikuwa ni mjamzito kabla?
Hapana, yani wajawazito ni wengi, sasa huwezi kujua kwamba ni nani ni yupi, kwa sababu wengine unaona mimba hana wakati alikuwa naye. Kwa hiyo huwezi kujua ni yupi, huwezi kufahamu ni yupi kwamba ndio amefanya kitendo hicho, kuja kwenda kugonga kwenye nyumba ya mtu kwamba jamani, mbona mimba huna? Atakuuliza wewe umenipa mimba? Sasa unaniuliza mimba ya nini? Mbona ulikuwa umebeba? Haipo, mtoto yuko wapi? Hamna. Atakwambia nilikuwa nimeshiba sana. Kwa hiyo ndio ya kwangu ndio hayo.
Kipepeo hao wanafunzi na wanawake wale, na mwanamke yule anayepiga na bado na yeye ni kipepeo, ijapokuwa ni mwanamke lakini yeye bado ni kipepeo.
Kwa mwanamke anayejiuza hawezi kukubali kuishi na mimba wakati yupo kwenye masoko.
Mwanamke kama na familia yako dada, huwezi ukafanya kitendo kama hiki, huwezi. Sisi tunalia watoto, kwa nasi kaleta katoto kwangu mimi nikakalea bana.
Yana.
Akizungumzia tukio hilo, mwenyekiti wa serikali ya mtaa wa Buyekera mjini Bukoba, Bwana Justiniani Kamugisha, Amesema kuwa ni tukio la kusikitisha na kuwataka vyombo vya ulinzi na usalama kufanya uchunguzi na kumwajibisha atakayebainika kufanya kitendo hicho kiovu.
Lakini inawezekana muhusika akawa yuko Buyekera, wala hilo lote, hayo yote yanawezekana. Ni jambo la kukemea, lakini pia sasa hivi nimeweza kuwasiliana na kituo cha polisi ili waje wafanye utaratibu wa kisheria.
Sawa, lakini pia ikawa ni limetokea eneo sawa, yawezekana kwamba kuna maji ambayo yanatiririka kupitia hapa, lakini tukio zima limeonekana kuwepo katika eneo la mtaa wako. Labda wewe kama kiongozi pia ulikuwa unazungumziaje swala hilo kwa naam?
Na labda ukisema swala la mtaa, huwezi wewe hujui mipaka, unaelewa?
Ndio.
Huu mto tunaugawana Uhuru na Buyekera, na tukio liko kwenye eneo la Uhuru na mto unatugawanya Bilele na Bakoba, umeelewa? Swala la msingi ni kufanya taratibu na kuendelea na uchunguzi. Kama kuna mtu anahusika basi awajibike.
Baada ya muda kidogo, jeshi la zimamoto na uokoaji walifika katika eneo hilo la Buyekera na kukichukua kichanga hicho na kuondoka nacho kwa ajili ya kukizika. Kwa upande wake, kamanda wa jeshi la zimamoto na uokoaji mkoa wa Kagera, Inspekta Hamisi Dawa, amezungumzia tukio hilo.
Kwa hiyo leo tuna tukio, kwanza tuna tukio moja la asubuhi ambalo labda nyie mjalijua.
Ndio.
Saa 12 nilipata taarifa kutoka Karagwe, kuna tukio la moto kiwanda cha Karimu Hamza, kwa gari yetu iko huko, kilikuwa kimeshika moto na askari wameendelea kupambana, lakini moto tumeudhibiti na umeshaisha.
Ndio.
Nadhani gari sasa ziko njiani inarudi, lakini tunashukuru hakuna kifo wala majeruhi, ni uharibifu tu wa mali, sehemu ya kiwanda kimeungua. Nadhani hali iko vizuri na waendelea kufanya tathmini.
Tukisalia kwa hilo tukio, labda sababu za moto katika hicho kiwanda ni nini?
Kwa taarifa ya awali wanasema kule ilinyesha mvua, then umeme radi ilipiga.
Ndio.
Ilipopiga radi ndio kiwanda kikashika moto. Sasa tujue ni shoti ya umeme au kuna kitu kingine chochote. Kwa hilo hatujathibitisha, lakini wakati uchunguzi unaendelea na wataalamu wetu tutapata majibu baadaye. Lakini tukio lilisababishwa na hilo. Na hili tukio la pili lilotokea Bukoba mjini ambayo limetokea mida ya saa ngapi? Saa 5:58. Tulipigiwa simu na msamaria mwema kupitia namba yetu ya simu ya 114 kwamba kwenye mto Kanoni kuna kiumbe kimeonekana. Kwa hiyo wananchi wema wakatumia ile namba, tukatoka kama jeshi tukaenda pale na kweli tukakuta kitoto kichanga ambacho kimeonekana kwenye ule mto. Lakini kwa taarifa za awali ambazo nimezipata mpaka sasa hivi, mwenye mtoto huyo hajajulikana ni nani, lakini tumefuata taratibu zote kupitia kwa wenzetu jeshi la polisi na wamethibitisha huo mwili. Kwa hiyo tumeukabidhi hospitali ya mkoa kwa taratibu nyingine, lakini nadhani taarifa nyingine za kutafutwa nani ambaye alihusika na nani mwenye mwili huo, nadhani nafanya na upelelezi kuhusiana na jeshi lingine la polisi kwenye mkoa wetu. Kwa tukio maokozi yanafanyika kwa sababu sisi kumbukeni tuna ziwa na mito na sasa hivi kipindi cha mvua, lakini huwa yanapatikana watu wengine wamevua huko, labda bahati mbaya mtu ametumbukia au mtoto ameogelea ameoga kwenye maji, na ndio maana tunatoa elimu kwa wananchi kila siku kwamba wasipende kuwaruhusu watoto, hasa kipindi hiki serikali imekataza kwenda shule kipindi cha corona, wasiwaachie watoto kwa ajili ya kuoga kwenye mito. Na kumbukeni tuna mvua ambazo zinaendelea za masika, kwa kipindi hiki tuna mvua nyingi kwenye mkoa wa Kagera. Kwa hiyo watoto wanapocheza ovyo kwenye hizi mito kuvua, kwa mtoto anaweza akateleza akaingia. Hayo matukio huwa yanatokea, sio tukio la kwanza kwenye mkoa wetu. Yanatokea mara nyingine kwa kipindi cha mvua na kunakuwa na mafuriko. Na hata sasa hivi tulikuwa tunatoa elimu maeneo ya mabondeni, wale watu ambao wanaweza kuchukua tahadhari kwa ajili ya kuhama kulingana na taarifa ya wenzetu wa mamlaka ya hali ya hewa jinsi wanavyoendeleza wanatoa taarifa hizi za hizi mvua. Kwa hiyo hali bado tunategemea tuna mvua katika karibia nchi nzima ya mkoa wetu wa Kagera.
Walio wengi wamelaani sana kitendo hicho na kusema kuwa kichanga hicho kilitolewa tumboni kikiwa mimba kati ya umri wa miezi 5 mpaka 6.